Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika Steam Sport hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa, siasa ya mpira, historia ya mpira, lakini pia hata takwimu za kimpira. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea ni nini ambacho utahitaji kuweza kukisikia ndani ya Steam Sport. Basi usitoke katika chaneli yako, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama utakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga nasi, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kupata notification zote ambazo tutakazokuwa tukiposti ndani ya Steam TV. Kubwa zaidi siku ya leo tunakwenda kuangaza kauli ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Ndumbaro ambaye ameisema mapema hii leo kuhusiana na watu kuongeza uzalendo katika mechi mbili za kimataifa baina ya Yanga na Simba ambapo wamefuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga atakutana na Mamelodi Sundowns ya kutokea kule nchini South Africa, lakini Simba Sports Club itakutana na National Ahly kutokea kule nchini Misri. Waziri mwenye dhamana amesema kuwa marufuku kuweza kuvaa jezi za mtu pinzani ambaye anakwenda kucheza na Mtanzania, uzalendo kwanza. Hapa nipo na Jumaabdul Jafari Mnyamani, mchezaji mwandamizi kabisa ambaye yeye tutakuwa naye hapa kwenda kuhanikiza jambo hili ambalo Mheshimiwa Waziri ameweza kulisema siku hii ya leo.
Naam, naam.
Jumaabdul Jafari, niambie ndugu yangu.
Vipi kaka? Ah, salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona jitihada zako zinaanza kuzaa matunda.
Yeah, of course serikali yetu ni watu wa kusikia na ni watu wa kusikia na wanaposikia wanalifanyia kazi kile kitu ambacho wananchi wao wanakitaka. Yeah.
Ya, nakumbuka mara ya mwisho uliweza kusema kuwa unatamani kwenda kuiona fainali ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba. Unatamani kuiona iwe ni fainali ya CAF, na ukasema linawezekana, na katika uwezekano wako ukasema kuwa kama wakiungana na kuweza kusaidiana kusapotiana mechi za nyumbani, basi hilo linawezekana. Waziri mwenye dhamana ameweza kuisikia kauli na kuweza kutoa neno siku hii ya leo.
Mm.
Wewe unaizungumziaje kauli hii ya waziri?
Ah, kwanza cha kwanza nikiwa kama mwanamichezo pia nikiwa kama mchezaji nimefurahishwa na kauli ya Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kulitilia mkazo hili swala, kwa sababu unajua siku zote sisi Tanzania kwetu tulikuwa tumeshazoea kwamba tunapocheza na opponent wa nchi husika au nchi jirani au nchi yote, wanapokuja Tanzania basi wengine tulikuwa rahisi kwenda kuwapokea opponent airport, na tuliona mashabiki wa timu nyingine, yani ilikuwa mfano labda timu jirani inakuja kucheza labda na Simba, basi tulikuwa tunaona mashabiki wa Yanga wanakwenda airport wanapokea timu pinzani na wananunua na jezi. Na kwa mfano tukiona timu nyingine ikija kucheza na Yanga, tunaona mashabiki wa Simba wananunua jezi wanaenda kuwapokea wapinzani hivyo. Kwa hiyo unajua waziri ili swala ameliona, wameona ili swala linazungumziwa sana kwenye mitandao na wameona kabisa kwamba rais ametia nia na ameweka nia kabisa kuweza kuvisapoti vilabu pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo kama rais ameonyesha nia na kuvisapoti, kwa nini sisi waziri pamoja na shirikisho la soka Tanzania, kwa nini tusikae kuona ili swala tunaweza kulidhibiti vipi? Naona sasa wenyewe imefika wakati wa kuona ili swala tunaweza kulidhibiti na kuweza kulichukulia maanani ili kuona vilabu vyetu tunaweza kuvisogeza mbele.
Bwana, Jumaabdul, waziri katika kauli zake alizosema kuwa haitaruhusiwa kwenda na jezi ya timu pinzani, aidha Mamelodi anacheza na Dar es Salaam Young Africa au Al Ahly anacheza na Simba, lakini unaweza ukavaa jezi za mtu mpinzani, za timu pinzani, lakini tu unatakiwa uwe na passport ya kusafiria inayokuonyesha kuwa wewe ni raia wa South Africa au wewe ni raia wa kigeni.
Yes. Yes. Yeah. Ni raia wa Misri. Yeah, yeah.
Umeona? Lakini kinyume na hapo bwana waziri ameendelea kusisitiza akasema kuwa utabaki nje, na ukibaki nje ukileta fujo zaidi, basi askari wanaweza wakakupumzisha sehemu mpaka muda wa mchezo. Zingatia kupumzishwa sehemu, askari wanakupumzisha sehemu. Hebu tuisikie kauli ya waziri akiwa anasema juu ya kuweza kuendeleza uzalendo.
Mechi za kimataifa.
Kuelekea michezo hii miwili ya Simba na Yanga hapa kwa ajili ya kuja kuwasapoti na mambo mengine.
Niwasisitizie Watanzania, kuna wengine ambao wanadhani tunatania, hatutanii. Tunaposema sasa tunataka kusimamia uzalendo, hatutanii. Na ndio maana tunakaa na washabiki na viongozi wa Simba na Yanga ili wao nao waambie wapenzi na washabiki wao, atakaye kwenda kinyume na maelekezo ya serikali kwenye swala la uzalendo, hatuna mswalia mtume naye. Sasa kama wewe Yanga inacheza na Mamelodi, wewe unataka kuvaa t-shirt ya Mamelodi, pale mlangoni utapita kwa passport. Tuonyeshe passport kwamba wewe ni Mwafrika Kusini, tutakuruhusu upite. Kama una passport ya Afrika Kusini na umevaa t-shirt ya Mamelodi, utaishia pale getini. Na ukifanya fujo, basi askari watakuchukua kupeke wanakokaa upumzike mpaka mpira uishe. Vivyo hivyo mechi ya Simba na Alahly. Ukivaa jezi ya Ahly, tunataka wewe tuonyeshe passport ya Misri. Kama hauna passport ya Misri utatusamee hiyo mechi, hata kama ni Mwarabu, inawezekana wewe ni Mwarabu Mtanzania. Kama ni Mwarabu wa Kariakoo unajifanya wewe ndio Misri, tutakuuliza bwana, passport yako iko wapi? Kwenye hili wa Tanzania tunataka tuanze safari ya uzalendo, tupende vyetu, kwa sababu Simba na Yanga zinavyofanikiwa zinakuza uchumi. Hivi sasa tunaongea, Simba ana dola zake 900,000 mpaka hatua ya robo, Yanga na dola zake 900,000. Tuulizane hapa, hivi hizo pesa utaenda kuzitumia wapi? Wanatumia hapa Tanzania. Hata nyinyi waandishi mtakuwa wanufaikaji pia. Sasa kama wewe unataka kunufaika lakini unataka kushiriki kupata mafanikio hayo, ili hatuwezi kukuelewa. Wewe sio mwenzetu. Kwa Watanzania wote, hili siku ya mechi hizo.
Kwamba usipofuata utaratibu utaishia getini.
Ya.
Yaani waziri wetu anaonyesha ni jinsi gani ana busara sana. Angeweza kusema ukivaa tu tukigundua kwamba wewe sio, wewe ni Mtanzania afu umekiuka tutakuhifadhi.
Ya.
Akasema utaishia getini. Lakini pale ukileta sijui ni na nini, pale sasa, pale ndipo askari wetu wanakuchukua wanakwenda kukuhifadhi.
Kuleta fujo mpaka muda wa mpira mchezo utakapoisha, watu watakuruhusu.
Muda mpira ukiisha watakuruhusu uweze kwenda nyumbani salama salmini.
Ya.
Kule utakapohifadhiwa kule ndani utakapohifadhiwa kule.
Yani
Sasa hatujui utahifadhiwa, utapewa juisi wewe unakunywa huku unasubiria mechi ishe, au utapewa ubwabwa kidogo, au utapewa futari kama ulikuwa umefunga na uji kidogo wenye pilipili manga. Hatujajua kwamba watakupa treatment ya aina gani, lakini utahifadhiwa mpaka muda ukiisha utaruhusiwa uweze kwenda nyumbani.
Yani ni jinsi gani waziri ameonyesha uzalendo kwa taifa lake, yani kwamba anamaanisha na anasisitiza kabisa hicho kitu kisije kutokea.
Nope.
Kwa hiyo mashabiki, nadhani mnatusikia, mashabiki wa Watanzania, najua nyinyi ni wasikivu na wapenda michezo. Nadhani siku zote mmekuwa mkitamani kuona timu yenu ya taifa inafanya vizuri, inafika mbele, au hata siku moja ndoto iwe imefika kwamba siku moja tunashiriki World Cup.
Yeah.
Lakini mataifa Afrika tumeona sasa hivi tumeshaanza kushiriki, ni kutokana na nguvu ya rais pamoja na shirikisho letu la soka kwa kuweza kushirikiana. Sasa hivi ni muda wa kushirikiana vilabu vyetu hivi viwili kuona siku moja tunacheza dabi ya Simba na Yanga katika klabu bingwa Afrika.
Na hilo linawezekana.
Na hilo linawezekana kabisa.
Na nafasi pekee ya kufanya hivyo ni safari hii, kwa sababu vilabu vyetu vikongwe vyote vipo katika hatua muhimu kabisa ya kuweza kufika hatua ya fainali.
Ni safari hii. Hatua nzuri. Yeah. Kabisa kabisa.
Na pia mwanaspoti, kwa kuongezea tu kwamba kama wewe ni mwana Yanga huwezi kuvaa jezi ya Simba, basi vaa jezi uliyoizoea ambayo haina upinzani na anayekwenda kucheza na Yanga. Yaani wewe ni Simba unataka kwenda kuona mchezo, usivae jezi ya Mamelodi, basi vaa jezi ya Simba, vaa jezi ya Manchester United, vaa nguo ya kawaida ambayo haiwezi kufanania na mpinzani anakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africa.
Vazi ya Simba.
Kadhalika pia upande wa wanayanga, usivae jezi ya mpinzani National Ahly, basi vaa jezi ya mwananchi pale, imesheheni hapa, inaonyesha pale wale mabondia pamoja na wakimbia riadha, wacheza mpira wamekaa hapa, basi vaa hivyo.
Yeah. Yeah.
Na kama ukiona uwezi kuvaa hivyo, basi vaa jezi yako yoyote ile ambayo itakuwa tofauti na National Ahly, ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa.
Haihusiani national.
Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunataka tukujuze mwana Steam TV kwamba Kilio chetu kama wanamichezo kwa serikali kimeweza kufika na serikali imeweza kutia nguvu kuhakikisha kuwa wanakwenda kufanya jambo ambalo ni la kizalendo kabisa. Basi muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda pamoja na Jumaabdul Jafari Mnyamani katika studio.
Mzee wa kumwaga maji.
Yes, katika studio za Steam TV ambapo tulikuwa tukijaribu kulihanikiza jambo hili ambalo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Ndumbaro aliweza kulisema vizuri kabisa jambo hili kwamba hairuhusiwi kuvaa jezi ya mpinzani ambaye anakuja kucheza na Mtanzania. Basi hadi wakati mwingine, bye bye.